Once again, once again, ndani ya Kiti cha Moto Show, ndani ya FiscosTV. We are right and we are here, we are here like no other day. Maze, karibu sana mwana FiscosTV. This is FiscosTV live na niko ndani ya nyumba na watu wangu ama ni aje?
Kabisa.
Oya, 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 ndani ya ndani. Okay, mrembo, mrembo, mrembo in the house.
Kwa majina naitwa Sarah Hora. Yeah.
Mwenzangu DJ.
DJ Sultan mwenyewe nikiwa ndani ya Kiti cha Moto Show.
Hey, maze leo umejinice jo.
Ninajinauo.
By the way, mbona umeanza na hiyo ngoma?
Hiyo ngoma najua tuna believe kwamba kuna muumba, si ndio?
Aha, that's great. By the way, Sarah, do you know that kuna God?
Kunayo.
What makes you that you know kuna God?
Yeah.
By the way, ambia hiyo kamera, ambia wale wa mtazamaji kwamba why do you think kuna God maze?
Matendo bana.
Matendo.
Life.
Okay, mtazamaji wetu mpendwa wa FiscosTV, and that's the show that start 9. Oye, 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 oye. DJ, playlist tuchapie dakika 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 kakianza kwa.
Playlist hii mob, mnaona pale kuna Duduwaza.
Duduwaza.
Alafu kuna Meja.
Meja.
Meja atakuwa akichafua playlist, ndio playlist niko nayo siku ya leo. Hatuendi sana kwa ngoma juu kuna ndani mlady.
What? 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 What?
Udaku zone.
What? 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 What?
Aha.
Maze, due to public demand, demand maze, kuna mrembo nimewaleta ndani ya studio jo maze, mtamlike. Mimi niko sure mtamlike. Juu kuna venye tulikaa hivi DJ tukacheki maze, kuna kakitu tuna miss up na hii Kiti cha Moto Show, au sio?
Kabisa. Unajua Kiti cha Moto Show, unajua tukisema Kiti cha Moto, mtazamaji pia wewe hapo unajua Kiti cha Moto ni ile kitu yenye inachoma.
Exactly. And this is the show that you must be watching every time. Ama ni aje?
Right away ndani ya FiscosTV.
Kwa mitandao DJ.
Unaweza tupata pale Facebook at Kiti cha Moto Show FiscosTV na pia YouTube FiscosTV.
Yep. FiscosTV all over, yani tuna dominate mazee, wacha tuende individual accounts mazee, unaweza nipata ati Olelo Junior Facebook, mrembo. Unajiita nani kwa Facebook account zako?
Sarah Hora everywhere.
Everywhere, Instagram.
Twitter, Facebook.
Oh, yeah.
Oh, wow.
Like seriously, okay, Sultan, tukupate wapi kwa private social media mazee?
Yeah. Mbona nilipata kama King Sultan mwenyewe kila mahali.
Yeah. Okay. So we are starting our show right now mazee, na nakwambia leo mazee ni kumoto sana jo. Au DJ?
Kabisa.
Yeah, so kutawaka.
Kutawaka.
So take care, in the next 5 minutes tunaenda commercial break.
Kutawaka.
Tukirudi mazee ndio hiyo udaku level mazee. Kuna kitu mazee Sarah ametuandalia. Najua utailike.
Moto.
Wacha tuanze na kitu moto sana, si ndio?
Yeah.
Mazee, okay, fine, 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 fine. Kuna mrembo last night alini text ametuona mahali. Uchukue hiyo bash ya Kayole. Sarah, you are tessering. I must be honest. I must be honest, mazee, in whitish. Nimeosha. This girl here is not mtakatifu at all.
Alafu unajua ametuambia matendo.
Yeah.
Hiyo matendo yenye alikuwa anafanya Kayole.
Na in fact amejifanya party. Unataka watu wajue ni Mkristo? No, actually no.
How?
Sarah, you had something.
How?
Oh. It was just a party. Yeah. So,
Just a party.
I think it means ilikuwa tu muzuka ya kujirusha.
No. That one I cannot believe.
si ndio?
Anyway, Sarah, before watu waanze kujimeza na mate, is Sarah dating surely?
Party ni kujirusha.
Mrembo, huwezi kuwa huja apply makeup naturally alafu unatuambia hujaoleka. No, tell us the truth before. We, you are one of us. Kila mtu anataka kujua because we are new in the show. Tuambie.
For now I'm not dating. Not dating at all. Yeah.
Hey, DJ.
Yeah.
Your story.
Sasa juu hiyo story unaona tukitoka tu hapa nyuma ya tent kidogo, lazima nijiwakilishe mimi.
Ama ni aje?
Kifisi ndani ndani.
I hate that. So right away, mtazamaji, we are starting the show. As in, Sarah, you told us kuna kitu ina trend kwa social media here.
Yeah.
Sijui kama umeisikia or you have an idea because when you're queen.
Oh. Hii tu. Amjasikia?
Na bado, bado, bado.
Like this, ya nini hiyo?
Amjasikia habari,
Nimekaribia
What are you talking
amjasikia
kusikia.
about?
habari.
Ni nini hiyo?
Hii nilipata tu online tu usiku.
Yeah?
Nikasema lazima ifike.
Kiti cha moto.
So there's a guy, huyu mtu alijengea bibi yake nyumba, yani friend wake, girlfriend. So wakakosana.
As in they were dating. Walikuwa na date.
They were, yeah. So hiyo time akanijengea dem nyumba gorofa. So ikafika sasa dem anaanza kumpeleka tu hivi hivi.
Akapata boy akapata kumbe ana cheat.
So between dem na boy, nani alikuwa na cheat on another?
Amepata mzee. Dem alikuwa na cheat on that man after kumjenga, after ajengewe nyumba.
Dem alikuwa na cheat on that man.
So ilibidi bwana akuje na enyewe bulldozer kubomoa nyumba yenyewe.
Bulldozer. Wow.
Guy, guy, guy.
How?
Na hii tabia mbona imekuwa rare hii?
Okay, fine. Mimi argument yangu ni simple tu, my friend. Kwani wewe ukiwa na girlfriend, do you have mki break up, do you have to demand everything surely?
Ndio kitu nashangaa, mbona uharibu ile vitu ulikuwa unajenga na pesa yako mwenyewe?
No, this thing doesn't make sense. Actually, at the moment saa hii Sarah, do you think kitu kama hiyo is kwa we dem, girl dem representative hapa sasa?
Mi kwangu nasema tu huyo boy amefanya the correct thing.
Ala!
Aha.
Yeah.
Unajua, inafaa uangalie, unajua badala ya kuharibu vitu yenye umeunda mwenyewe na pesa yako, ni better ukuwe stingy, alafu tuelewe tu uko stingy na sababu
Look at that.
Stinginess haita help. Haiwezi help.
sasa ni kujenga baadaye uharibu.
So provide. Yeah.
Sultan, we nini kitu yenye ushaibuyia girlfriend wako yenye iko worth ni gani?
Make it kale kaswiti kamutu.
Ndio maana sitaki kudate.
Lollipop.
Ehe.
Ndio maana unaona wanaume kenye wanasema.
Yeah.
Unajua ni
Kaswiti.
There's one thing, sikia, there's one thing Sarah alikuwa ananiambia like at least ukitaka kudate na mtu akikubuyia 20 credit unamfanyaje?
aibu, ni aibu.
We pia mbaie.
Oh, tit for tat.
Tit for tat.
Lakini unajua kuna hii kitu by the way inaumanga, lakini si hata na support huyo jamaa kitu alifanya iko sawa.
Yeah.
But unapata umenunulia kama siku zangu zile kitambo, si ndio? Umenunulia dem credit. Baadaye hizi SMS anaenda kununua SMS 200 kwa 10 bob. Oh, utachatiwa tu moja, I was busy. Imeisha hivyo. Just imagine.
So there's one thing nataka kuuliza mtazamaji hapo nje. If at all, like issue ya huyo msee. Alikuwa anaitwa nani by the? Msee, Jonathan.
Jonathan.
So for instance hapo nje tu nataka uniambie tu kitu moja. Is it lawful ama unasema ni haki kwa huyo mwanaume kuangusha nyumba? Benefit yake ni gani? Kama ni wewe unaweza fanya the same thing ama ni aje, Sultan?
Kabisa, lakini unajua kwangu mi bado nakataa. Nasema nonsense,
That's nonsense.
Utabomoa ama utabomoa?
bullshit. Siwezi.
Automatically nataka hizo comments zianze kudrop ndani ya Facebook hapo hivyo account tumefungua page yetu light.
Huwezi bomoa.
Mazee, Sarah, hiyo kitu iko hit. Na wewe kwanza uamuzi wako ni gani?
Olelvin, Olelvin.
If at all kama mtu anaweza kuwa.
Sikiza hii, unaona? Huyu jamaa alitake action gani kutaka kujua? Ni maybe kuna ile kitu yenye ili happen, hakupatia huyo dem chance ya kufanya nini? Ya kuji express ama kukaa chini asettle amwambie mbona kumekuwa hivi.
Explain.
Maybe alikuwa anafikiria kuna comeback, unaona?
Of course. Enyewe naweza agree na wewe something like that because kuna Sarah, by the way, you must be open for relationship.
Wangerudiana.
Yeah.
Ukifeel like this relationship yes make it. What do you do? Unamwambia na quit.
Yeah.
Una quit. So hata na nyinyi mnafaa mkuwa mnasema ukipewa price kubwa na unajua huwezi maintain relationship.
Utamwambia uquit.
So mwambie oya. So those things zenye unafanya.
Ona.
Again, Sarah, unajua in relationship lazima tu ujue uexpect kuna either muta settle forever or kuna that heartbreak. Ukuwe tu unakubali everything itatokea.
No need to cheat in a relationship. You see, if you think you're not happy, just,
Okay. Hey.
you know what?
Okay, mtazamaji wetu Sarah still kuna upcoming events zenye utakuja nazo.
Yeah. If you're not happy in a relationship, just get out of it.
That's simple.
Get out of here.
Yeah.
Ai, wewe, mimi kama representative wa wanaume.
Umesikia?
Wanaume hakuna vile Sarah unaweza pata mwanaume anakupenda real, alafu sema tu wewe ni wangu peke yangu. No, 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 no.
Okay. By the way, hii si incident peke yake imehappen.
No, no.
Kuna jamaa alikuwa place fulani hapo hivyo. Alikuwa anabuyanga dem yake magift. So kuna venye walikuwa wanasema ati wakisha break up akaanza kuambia dem, please bring this, bring this, bring this. So finally ilikuwa ni sasa waanze kudaiana vitu zenye washafanyiana, si ndio? Nataka tu kuuliza swali. We Sultan na Sarah, if at all una owe something a kiss, someone a kiss, utamrudishia?
Ah, yeah, goodbye.
Because na demand everything, tumeshaachana na wewe Sarah.
Yeah, goodbye.
It's over between us. Unafaa kurudisha everything.
For me, yes.
Maybe.
For me, yes.
Kama if at all tushaifanya, utanirudishia because tume break up.
Unajua ukifanya hivyo, ati unataka your kiss back.
Nataka
Hiyo mtarudiana. So no need to return and so to avoid those, avoid.
Yeah.
Just play gift game. You
Okay.
Mimi kwangu, unajua
buy for
Yeah.
there is that Goodbye kiss. Naenda kumkiss, yani kumappreciate all time that we spent together, eh? Kumwambia tu ni asante.
Fine, fine, Sultan. Waze mtazamaji hapo nje mazee, una follow hii story ya Facebook page yetu, weka comment zako hapo, jaza hapo comment. So in the next 5 minutes mazee, tuna expect wageni fulani and please, they are coming. Out of that mazee, kuna kitu yenye tunaenda kuongelea next mazee, kuna ma visitors wawili wana come in the studio.
Na ni moto.
Ngoja story utaisikia, au sio?
Ni moto ndani ya KitiChaMoto.
Ndio hiyo. Wazi kabisa, and no wonder tunaitwa hivyo ama ni aje?
Na tuna elite.
Kabisa jo. So tegea after the break we shall be back.
Na usisahau kutufollow at FiscosTV Facebook, KitiChaMoto Show.
Oh ya tupeka burudani kidogo hapo tukitoka break, au sio?
Wagwan.
DJ, DJ, DJ. Now, are you ready, guys? Are you ready? Are you ready? Like seriously, mko ready to welcome the visitors ama ni aje, aje, aje?
Kabla tuwakaribishe, naona hapa kuna Vinyambi.
Nzigambi.
Sikia tu hizi Vinyambi.
Ne anatoka wapi?
Vinyambi.
That funny name.
Vinyambi is always from Kamba, Kambaland.
Eh.
Huko Machakos.
Walai.
Anasema ana big up to show. Anasema Sarah, accept everything in relationship.
Uh-huh.
Kubali matokeo. Ukikataliwa jua umeisha form.
And that one makes me kwenda mpaka kwa file yangu.
Ukiachwa achika.
No, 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 no. Maria, Maria, actually there, Maria anadaisha ati, okay, fine, ina depend. We are here to make money at the same time we are here to make love.
Wow. Hiyo inaitwa
Maria, Maria. Okay, sawa. Mi pia naweza lie kwa Maria. I'm sorry but naweza lie kwa Maria. Making love at the same time, making money.
Maria, don't allow. Huyu Olelu anakudanganya. Utapata Mkamba atakuja kuroga. Ukule cha Mkamba.
Okay, Joseph anadaisha, okay, fine, kuna some relationships za kwa zinaweza make but ukisikia property imekuwa included, maze mi kitu changu huwezi enda nacho.
Utatembea.
Jose, uko kaa mimi.
Ati chako ni chako tu.
Ubomoe.
Sana kwa social media yako najua uli give up tunaita za
Wewe utabomoa. Okay, Selina anasema sai madems wengi amani, no love.
My God.
We are done. Meaning there's no love at all.
No love. No.
Sasa kama mimi mwenye sina pesa, nitabaki single.
We're gonna
Jikule. Sorry. But anyway, that was for today.
Hapana, never.
Sarah, thanks for that topic. Mazee imehit sana but expect wageni wenye kama hapa hivi ndo. Tunataka hiyo ndo sasa kitu tulikuwa tuna expect mazee.
Kampigo.
Don't go off. Okay? Just tune it. Remain hapo hapo.
We will be back after the break.
We'll be back. Welcome back bana after the short break mazee. Leo venye nilikuwa nimekupromise mtazamaji, this is the time we have been waiting for. Na ndani ya mjengo we have the visitors right here. Mazee semeni online dating. Mwah, mapenzi ya mtandao. Na this time around imekuja real out sio?
Kabisa, unajua tulikuwa tumetarajia kitu kama hiyo.
And where is Sarah by the way? That's the thing I'm asking. Sarah Benda?
Sarah hata sijui amepotelea wapi. Vroom, from nowhere. Unajua relationship kwa Sarah, so umesikia akisema ni too hard kwake, so anaogopa.
Okay, we don't care about that. Tunaenda direct to the point. On my left here, I have a certain mrembo. By the way, we will take the boy child. I take the girl child.
Wow, wonderful.
On my side, niko na mrembo hapa mwenye atajitambulisha who is she. So please, my girl, angalia kamera hapo tuambie who is this?
Oh, kwa majina ni Lucy Agola.
Okay, Sultan.
Mzaliwa.
On the other side kuna mtanashati, eh? Unavyoona unaona vile amejibeba namna hii. Maybe huyu mtanashati pia ni mgeni wetu, atuambie siku ya leo anaitwaje.
Kwa majina anaitwa Griffin Omunyi.
Griffins Omunywa. Mazee umesikia from there tumekuwa tunataka tu sasa the deep story. Hii ndio sasa time tulikuwa tumengoja mazee.
Kabisa.
Oya, to follow their story. Haha, mrembo. Who is that Lucy Agola we are talking about?
Ya Lucy Agola ni mzaliwa pale Kisumu.
Ongeza sauti kidogo ukiangalia kamera please.
Ya I'm a business woman. Nimesoma pale KU.
Okay, Sultan, take over my friend.
Yeah.
Time ya kuenjoy na kuwa.
Grifo. Grifo. Maybe Grifo, tuambie tu kwa ufupi Grifo ni nani?
Grifo ni kijana msimpo, kijana mwenye amelelewa Kisii, alafu akasoma shule ya upili, labda Sikuendelea na masomo tena.
So you mean your hustle ama kuna side na hustle yenye unachapa?
Sahi na hustle, niko na side hustle jena.
Oh, ni kitu permanent or ni ya leo kesho hakuna.
Naweza sema ni kitu haijulikani, iko unpredictable.
Wow, this wonderful.
Okay.
Olelu, I think umedigest vile mimi nimedigest, yeah?
Wow. Oh yeah.
Unaichukuliaje?
Nimedigest. I'm getting that thing.
Ni tamu.
But mtazamaji, I know you are following this thing and you know what? Just drop your comments.
Exactly.
Lucy. Okay, this couple is serious. Mazee unajua oh, nani Sultan?
Yeah.
Sikuwajua kama like online relationship inaweza kuja ikakuwa a very serious thing like this.
Right, even right now mimi siamini. Yeah, it's like ni kama drama naota.
Yeah. Ni kama video. Okay.
My dreams are valid generally.
So you said Griffin wewe ni hustler.
Mi ni hustle.
Lucy a business lady. You guys, seriously, how this started? Ilianzaje, Lucy? Who spotted who first? Nani alispot wa kwanza mtu mwingine?
Mimi generally, huu msichana nilikuwa tu napitia katika mtandao wa Instagram.
Aha. Yeah.
Then unajua katika ile harakati
Angalia kamera pale.
nikaona picha.
Aha.
After kuona hiyo picha sasa si mimi nika like, nikaamua kumDM.
Yeah.
KumDM tu nilikuwa na expect tu reply hash.
Mhm.
Rude. Lakini msichana alinijibu tu politely, alinijibu tu sawa.
Yeah. Mm.
Na hivyo ndio conversation ikaanza kuflow hapo hivi.
Wow, follow this. Sultan, I think una follow hii kitu.
Sasa me, what I'm interested with ni Lucy, wakati Grifo ali DM akakuja inbox, ndio?
Nimeanza kuona uta yeah. Yeah.
What was your response? Na ulifikiria kivipi?
Tazama kamera bale, no?
I think that day nilikuwa nimetoka work, nimechoka.
Mhm.
Sauti kidogo.
Kufika tu hao, kasema hata ni relax kiasi.
Yeah.
So nikaona text pale tu Instagram. Hi hi. Kasema at first kumjibu vizuri, nisema ni kama ananisumbua.
Okay. So you guys on nani Sultan?
Yeah.
Lucy is a working lady. Okay, Lucy, how do you feel kudate mtu hustler na uko na do?
Mi na feel tu poa, comfortable tu, yani niko tu sawa hivyo.
Yeah.
Ati si unajua na social life nini, wanapenda wale watu ati madinga.
Actually.
Lakini mi niko poa kwa na mtu
On your side, Sultan?
Unajua Grifo.
Yeah.
Grifo, unajua wewe ni hustler, si ndio?
Yeah.
Sijui ulikuwa unajua Lucy ni working lady or ule mtu mwenye ako na payroll, sio?
Yeah.
Anapata mshahara nono. Sijui ulikuwa unajua hiyo kitu or you are just trying.
Sikuwahi jua mara ya kwanza, sikuwahi jua. Unajua ile conversation ya kwanza ikiflow huwezi jua mtu. Sasa ndio una steps za kumjua kiundani.
So alikwambia na work.
Alikuja ku raise hiyo issue later after tumeongea sana, wakati namuomba namba hapo, then like kafikia ndiye ananiambia niko hivi na hivi, tafadhali niambie vile kitu wewe unajishughulisha nayo.
Yeah. Hey, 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 hey.
Olelu,
So umeshaikuwa na changamoto?
Olelu, first of all Olelu, wewe unaona mi yani kitu nikimaanisha kitu nikisema ni ukweli, mtazamaji pia yeye, tufuatane tu polepole.
Yeah. Uh-huh. Yeah.
Mimi naona nashuku kabisa Griffin was after the money. Now that I realize hiyo kitu ilimfresha zaidi, eh?
I cannot agree with that.
No, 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 that can't be the truth.
Mimi, okay, Griffin, at your side, wewe uliona mrembo ameweka hapo hivyo ukaona ai, hii ni mdau.
Sasa ni degree.
Yeah.
Mrembo hakuwahi jionesha yeye. Yeye alikuwa niliona picha. Picha unajua haionyeshi mtu vile anakaa maisha yake.
Yeah.
Watu wanajipostingi wameomoka huko online, alafu deep down vitu kwa ground different.
Okay, all right, all right. I post the relax. I post this question to the watazamaji. Maze wewe mrembo ama boy mwenye ako hapo nje, unaweza date mtu ako na do kushinda? Acha nianze na wewe Sultan. Tell us.
Kikweli kama ningekuwa dem, ningekubali mwanaume wangu at least akuwa na pesa, lakini now that I'm a man, siwezi kubali kitu kama hiyo.
Yeah. Yeah.
Mwanamke lazima nichukue yule ambaye anapata mapato chini yangu.
For me it's a vice versa. By the way, mimi nikipata mtu anaweza nilea. Why? But wait, Griffin, si uko na life poa?
Suponyo.
Sijasema eti nalelewa sasa.
Yeah.
Nalelewa, sijalelewa hivyo.
Unajua the purpose here with KitiChaMoto we want to show.
Maisha ni huwezi kuwa dependent.
Okay.
Msichana na pesa zake sikatai.
Ushaibaia huyu dem gift.
Kinda.
Yeah.
Nishaimba hiyo.
And Lucy, ulitake aje ni kitu unaweza afford?
Yeah.
Mi niliona ni kama iko tu sawa juu hapo ndio alikuwa anaweza afford, alafu sikutaka ile aone ale Nimeomoka kumshinda vitu kaa hiyo.
Mhm. Mm. Mazee, comments zimeanza kumwagika kitambo, Sultan.
Ni kama maslahi queen wangekuwa hapo tu hivi.
Eish. Yep.
Ah.
So swali la kwanza mtu anauliza hapa hivi anaitwa Peter. Peter anauliza, Lucy, surely hautaichoka na grieving after like ngoja kwanza. Hautaichoka na grieving after unaona kila kitu ni wewe una spend?
Siwezi juu tusha date vitu mingi, tushafanya fanya sa tuna look forward to marriage.
Yeah. Okay, then by the way ushajibu swali yangu yenye nilikuwa nataka kuuliza Dex. So guys, are you married or still dating?
I guess it's si baby steps, tushafika kwa adult.
Yeah. Ni kuoana.
Ni kuona, tunaenda tu kuona.
Alive and direct.
Kuna
Haya.
Huyu jamaa,
sijaweka ring lakini ring inakuja.
Ringi inakuwa mazeje.
yeah, huyu jamaa ako na confidence ndio. Lakini naona hapa mtu anajiita Karen. Karen all the way from Eldoret anasema uliza Grifo ako na steps gani za kumake so that hata yeye akue upgrade.
Eldoret. Maze. Ama utazidiwa na mrembo kupanda ngazi ya kuomoka.
Unajua kuna, wacha niseme kuna pia kuna majalio. Unajua unafanya kazi yenye saa hii unajituma nao yenye napiga hiyo hustle side hustle.
Yeah.
Acha nifanye kazi, najua tu siku moja mazee vitu zita double.
Okay, fine. This is the hour, but because of time hata mnaona producer wetu anatuambia kuna time ina left, si ndio? So nataka tu ya dakika 2 kwa dakika nusu ama moja hivi.
Na kabla tuende hapo kuna
Lucy, advice mrembo mwenye ako hapo nje, maybe anajiona like she cannot date a man or maybe relationship inakuwa affected na money. What can you tell them, please?
Naweza tuambia tu dem pale nje usiangalie pesa, yeah, feeling ndo uweza, alafu sago ndo upanga kila kitu.
Yeah. Exactly. Mazee.
What of you, Grifo?
Mi kwangu naweza sema wacha ni advice mbogi yenye iko huko nje.
Yeah.
Hiyo mbogi mazee, msiogopange wasichana juu wengine naona tu mko single mpaka saa hii eti relationship haiwork. Mazee msichana yeyote bora tu akubali tu vibe yako hata kama ako na profile gani.
Yeah.
Wewe jitume tu, jikaze, muoneshe yeye peke yake ndio queen na usimcheze. Unajua akishakupea chance.
Exactly. Maze, una checking Sultan, kuna hii nini situation yenye unapata demo ako na do mingi, so anajaribu kudictate mwanaume like do this, do this.
Stay loyal.
Do you do this to this man? Hmm?
Actually I do the commanding.
Yeah. Ah! That's energy of a man. Energy of a man.
Like a man,
Mazee mtazamaji umeona hiyo kitu na we needed time mazee. Tulitaka hata almost 5 good hours. Ama ni aje, Sultan?
labda mi niambie Sara.
Yeah.
Sara, najua unatazama, sio? Bwana, follow your heart. You know love is like an accident. Popote itakupata. I know you'll feel the test.
Okay. Last question but not least. Mna expect kupata watoto wangapi?
Ah, watoto. Watoto mimi sijui side yake, lakini mimi najua pata tu mtoto, bora tu ni mtoto, awe mmoja awe wawili.
Yeah. Yeah.
Hao ndio wetu.
Okay. Are you comfortable with that?
Nataka three kids.
Hey, three,
Okay, fine. And we close the show right here. And next time, as yeah, same place, same time.
Na kabla tufunge Olelu.
As my name has been Olelo Jr.
Olelu.
Now we are not closing anyway. Ngoma request, ngoma yote yenye mnapenda kama couple.
Aswiti, unataka ngoma gani? Yenye tu inakuwa nice man.
Eish, sikia mapenzi.
Left but ranking.
Love.
Gani love you die.
Okay. Na okay. Tutadance pamoja tukimaliza show au ambieni wasikizaji wetu, watazamaji wetu bye bye.
Bye bye.
DJ, tupe ka kitu kakienda.
Lakini Jenrix anasema this bomb club man, mi siwezi Grifo alime mandizi huko Kisii.
Yeah.
Ah, acha.